Benki ya Zanzibar ndio mdhamini mkuu wa mpira au ligi kuu ya Zanzibar ambayo inajulikana kwa jina la PBZ Premier League. Na ni kweli kwamba kwanza tujue kwamba Benki ya Zanzibar ni mara ya kwanza inadhamini boxing kwa Tanzania nzima. Yaani tangu kuanzishwa kwake 1966, wananchi wafahamu kwamba Benki ya Zanzibar ndio benki kongwe ya kwanza Tanzania ya kizalendo. Imeanzishwa tarehe 30 Juni 1966, miaka miwili tu mara baada ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa ni matunda Zanzibar na ni benki ya serikali ya mapinduzi Zanzibar kwa 100%. Kwa hiyo ni mara ya kwanza kudhamini ndondi kwa upande wa Zanzibar, na hii inatokana na mapinduzi yenyewe ya maendeleo yaliokuwepo Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Benki ya Zanzibar haiwezi kuwa tena nyuma kwamba tusiweze kudhamini ndondi, kwa sababu pambano lenyewe kama unavyoliona ni kubwa mno. Itakuwa ni jambo la ajabu kwamba sisi upande wa Zanzibar tusiwakaribishe wa Tanzania kuja kuona pambano kubwa kama hili. Sisi tunajivunia kuwa na pambano kubwa likiendeshwa na main card ya Hassan Mwakinyo, bondia mkubwa wa Tanzania, na tutaendelea.
Tutarajie kuonekana tena tukiendelea kudhamini vitu kama hivi. Mimi nikwambie, sisi ambacho tunakiangalia Mamlaka ya Mapato Zanzibar ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kukusanya kodi ambayo itakwenda kuchangia maendeleo ya Zanzibar. Kodi hii ambayo tunaitafuta haiwezi kupatikana bila ya kutumia njia mbalimbali ambazo zinajitokeza. Unahisi ama unaangalia unaona kwamba hizi zitanipa faida ya kuendeleza kuonesha makusanyo ya kodi, kwa sababu hata sehemu ambayo Hassan Mwakinyo mwenyewe amependekeza pambano hilo lende likapiganwe, let's say labda tutumie uwanja wa New Amaan Complex, ni matunda ya kodi za wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo kwenda kupigana pambano pale tukuona ni tayari mwananchi anaona kwamba kweli tunalipa kodi inavyotakiwa, lakini pia matunda ile kodi ambayo tunailipa tunayaona kwa vitendo. Lakini si hayo tu, yoyote ambaye sisi tutaona kwamba atakwenda kusaidia kuifikisha elimu ya kodi kwa wananchi, kwa sababu sisi wahenga tuna usemi tunasema kwamba mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi. Kwa hiyo popote pale ambapo tutahisi kuna manufaa ya kufikisha elimu kuhusiana na kodi ili wananchi waweze kuelewa, hata mwananchi akielewa tu kwamba kila ninapofanya manunuzi natakiwa ni dai risiti ya kielektroniki, kwetu sisi Mamlaka ya Mapato ya Zanzibar ni faida kubwa sana. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba kila eneo ambalo tutaona elimu ya kodi itaweza kufikishwa kwa watu wengi na ujumbe utakuwa ni mkubwa zaidi, basi Mamlaka ya Mapato Zanzibar itakuwa inaonekana katika udhamini wa mambo hayo ili tu kuendelea kufikisha elimu ya kodi kwa wananchi. Asante sana.